Movie inaanza, anaonekana mbwa mmoja mwenye asili ya Kisomali anajiweka sawa, anaonekana mdomo wake umepasuka kama mtu aliyepigwa hivi. Yuko maeneo ya airport anataka kusafiri. Mwamba mdogo mdogo anajisogeza kwenye mlango wa kuingilia, lakini anaonekana kuwa na mashaka sana, yaani hajiamini. Mwamba baada ya kuweka pasipoti kwenye mashine ikagoma, kuashiria kwamba taarifa zake sio sahihi. Pembeni anaonekana mwanamke mmoja ambaye ni kama hamwelewi mshikaji. Mwanamke huyo akaamua kuita watu wa ulinzi ili waje kusema na mzee baba asije kuwa ni jasusi anayetaka kulipua airport. Wakati washikaji wanakuja, mwamba kuna kitu anakificha mfukoni, ila hatujui ni nini. Mlinzi akamuuliza una changamoto gani? Mshikaji hamuelewi kwa sababu hajui kabisa lugha ya Kiarabu. Mlinzi akachukua pasipoti ya msela huku anamwongelesha, lakini bado mshikaji anaona blue tu. Wakati anamwongelesha mwamba akajichanganya kuweka mkono mfukoni. Mlinzi akashtuka, akaamua kumwita mwenzake. Wakati mwenzake anakuja, mwamba anaonekana kuwa na wasiwasi sana. Kwa bahati nzuri, mwamba akamuuliza kwa Kiingereza, lugha ambayo kwake ni kama kumsukuma mlevi tu. Akamuuliza unaenda wapi? Mwamba akajibu Mogadishu. Sababu ya kusafiri ni nini? Mwamba akajibu mama yangu anaumwa sana. Swali la mwisho akamuuliza kwenye mfuko wako umeweka nini? Lakini mwamba anaonekana kuwa na wasiwasi sana. Hapa mwamba yuko Dubai, hatujui ni kitu gani kimemkuta na hatujui ni kitu gani anakificha mfukoni. Sasa twende pamoja tuweze kujua ni nini kilimkuta hasa huyu bwana. Sasa huyu mwamba anaitwa Kaways, alitoka kwa Mogadishu akaenda Dubai ili kutafuta pesa, na mchongo wake mkubwa ukiwa Dubai ni kurekebisha mabango kama anavyoonekana hapo, akitoa taa za zamani na kuweka mpya ili bango liwake vizuri. Alipomaliza kurekebisha, alishangaa sana kuona ile picha iliyopo kwenye bango ni mtoto mmoja mkali kinoma. Picha hiyo ilimchanganya kichizi ndugu yetu. Alimuelewa sana mtoto wa kike. Mwamba alipotoka alienda kwa mwanaye ambaye pia anatoka Mogadishu. Lengo lake ampe funguo za geto kwa sababu yeye hana pa kulala. Mwamba akamwambia aende chumba namba 103 na asiwaogope majirani kwa sababu ni wahuni. Wakati anaelekezwa ikaja Rolls Royce, halafu akashuka mchumba mmoja mkali ile mbaya. Mwanetu anamshangaa kinoma, anamwambia mwanaye huyo dem ni mkali. Mwanaye anamwambia yupo hapa muda wote, lakini Kaus akamwambia mimi nilikuwa naongelea hii gari. Yaani yeye hakuwa na mpango kabisa na huyo demu, anaisifia gari aina ya Rolls Royce. Kabla ya kwenda geto, anapita saluni na kuchana kitabu kilichokuwa na picha kama ile aliyoiona wakati anarekebisha bango. Mwamba akafika geto, lakini kitu cha kwanza kufanya ni kubandika ile picha kwenye kitanda na akawa anaiangalia tu mpaka akapitiwa na usingizi. Ghafla anakuja mwamba, anaingia, anaitwa Jimmy, ni mwizi kinoma. Alipomwamsha akamwambia hao wanaogonga hodi wakikuuliza waambie Jimmy hayupo. Halafu Jimmy akajificha. Alipotoka nje akamkuta mwamba mmoja na alimuuliza nimemkuta Jimmy? Cause akakataa. Mwamba akamwachia namba za simu ili kama atamuona Jimmy amcheki. Aliporudi ndani akamkuta Jimmy amebandua ile picha ambayo aliichukua kule saluni, akamwambia usiguse tena vitu vyangu. Lakini dakika za 90 wakawa washikaji kinoma. Kumbuka Jimmy ni mtu wa Mission Town na ni mwizi kinoma. Mama yake Keus akapiga simu, lakini mshikaji akamwambia mama yake kama asipokula basi dawa hazitaweza kufanya kazi vizuri. Bimdashi anaumwa sana, lakini ni mbishi kinoma, hataki kabisa kula chakula. Sasa Keus ile picha kwenye bango imemchanganya kinoma kiasi kwamba anaweza kukaa chini ya lile bango kuishangaa tu ile picha. Ile siku alipokuwa na Jimmy alipewa madawa ya kulevya na Jimmy akamwambia akinusa tu anakuwa fresh. Leo anajaribu kunusa akashangaa kuona yule manzi wa kwenye bango yuko karibu naye na amekaa naye. Mwanetu kuna namna kama ameanza kupagawa. Sasa leo kakaa na mshikaji wake wanacheza bao, akamwambia Jimmy alikuwa anakuulizia. Mshikaji akamwambia akae mbali sana na Jimmy kwa sababu Jimmy sio mtu mzuri kabisa. Kisha mwamba akatoa pesa ili Kawes amtumie mama yake huko Mogadishu. Siku iliyofuata Jimmy akamchukua mshikaji akampeleka town na kuna jengo wakaingia, lakini kuna muda Kawes akamuona yule dada tena akaamua kumfuatilia. Kumbuka kinachomtokea mshikaji ni matokeo ya madawa ya kulevya. Mwendo wa Kawes ukaishia hapa. Anashangaa kuona saa kali inaitwa Franck Muller, anaitamani kinoma. Jimmy akaja akamwambia ni saa nzuri sana, twende tukaiangalia vizuri ndani, ila Kawes akakataa. Jimmy akaingia mwenyewe, akiwa pale pale saa ikachukuliwa ikapelekwa ndani. Jimmy kaagiza ili akaijaribishe. Lengo la Jimmy si kuinunua bali ni kuwapiga na kitu kizito, yani aweze kuwaibia saa hiyo. Alipoirudisha saa ile akatoka nje na kumwambia mshikaji kuwa unajua bei ya ile saa? Aliposema hajui, akamwambia ni dola 64,000, kisha akasepa. Mwamba akashangaa saa kwa nini na bei ghali sana.
Walipokuwa ndani, Jimmy akimwelekeza elekeza, alifanikiwa kuchomoa wallet ya jamaa, na baada ya kuichomoa kuna kitu fulani hivi alichukua kutoka kwenye wallet na baadaye akawa amemrushia wallet yake jamaa. Jimmy anamfundisha wizi mwanetu taratibu taratibu, kisha akamwonyesha hela nyingi na baadaye akamuuliza kuwa unajua hela za kweli zinavyoonekana? Maana yake ni kwamba pesa hizo zilikuwa ni feki. Kisha akapita mshikaji mwingine, Jimmy akamwambia unamwona yule jamaa, yule jamaa ana pesa, tunatakiwa twende tukamuibie. Kaways alishangaa sana na Jimmy akamwambia yule jamaa ana hela nyingi na tukifanikiwa kumuibia tutagawana pesa hizo 50 kwa 50, lakini Kaways alikataa mchongo ule. Sasa leo Jimmy anachukua pesa kutoka kwenye wallet ya Kaways na anakwenda kununua simu ya wizi na baadaye anakwenda kuiuza kwa bei kubwa mara tatu ya ile ya mwanzo. I say Jimmy ni mtu ambaye ni mjanja sana. Kisha anamrudishia Kaways pesa yake. Kaways akapata kazi nyingine ya kupaki magari ya wateja wanaokwenda hotelini. Sasa Kaways ni mlevi sana wa gari aina ya Rolls Royce, yaani akiiona anapagawa sana. Kama bahati bwana, kuna mtu anakuja na Rolls Royce, basi Kaways akaenda kumpokea, akakabidhiwa kadi na baadaye akaingia ndani ya gari. Upande wa kulia ni sehemu ya parking, lakini upande wa kushoto ni sehemu ya kuingilia barabarani. Mwamba anawaza akapaki au atoroke na gari. Wakati akiwa anajiuliza, ghafla taswira ya yule manzi wa kule kwenye bango inamjia. Mwamba anafikiria, akaona ni bora kusepa na chuma. Mwamba alikata kilomita za kutosha, alizurura kinoma katika mitaa ya Dubai. Mwamba alipomaliza kupiga misele akarudisha gari. Alipofika hotelini akakuta mwenye gari amemaindi kinoma, watu wamewashua moto ile mbaya. Kilichofuata, Mwamba akafukuzwa kazi siku ya kwanza tu. Aliporudi nyumbani akamkuta mshikaji wake naye anapaki vitu, akamuuliza oya, unaenda wapi? Mwamba akamwambia anarudi nyumbani, amefukuzwa kazi kwa sababu yake, kwa sababu yeye ndiye aliyempeleka kule. Sasa noma inabaki kwake, hana kazi na hajui atapata wapi kazi. Akaamua kutoa madawa ya kulevya ili aweze kuvuta kujituliza, lakini raundi hii anashangaa hamuoni tena yule mwanamke ambaye huwa anamuona. Mwamba akaanza kuingia mtaani kuiba, na leo anasanukiwa na anamwambia jamaa afunge mdomo wake, akipiga kelele tu atamgonga na nondo wa kichwa na atammaliza. Jamaa akakaa kimya. Leo Jimmy wakati ananyoa, ghafla akavamiwa na mtu anayemdai na anampa siku chache kuweza kulipa deni lake, na akishindwa atammaliza, yani atamuua. Hakuna namna nyingine ya kuweza kupata pesa. Na hapa kuna mtu wanamsikilizia ili wakamuibie, na maelekezo yote amepewa Kaus ili aende akaibe. Basi Mwamba anashuka taratibu kuanza kumfuatilia Msela, lakini Msela anashtukia. Alifanikiwa kumuibia, lakini anapigwa na bomba na mhudumu wa duka, baadaye anadondoka chini. Msela anafanikiwa kukimbia. Alivyojaribu kumkimbiza Msela anakimbia, lakini kabla hajatoka anagongwa na gari. Jimmy anasogea na kuchukua anachokitaji na akasepa. Ikabidi Kaus ampigie simu mama yake kumwelekeza anarudi nyumbani, maisha ya Dubai yamemshinda. Jimmy akamgeuka Mwamba akaanza kumpiga ili amsaidie kwa sababu anatafutwa na polisi. Anachokitaka ni kumtuma kaibe saa ili tu alipe deni. Hapa inaonekana ameshaiba saa na anamkabidhi Jimmy. Akaamua kumzimisha Jimmy na kisha kuchukua ile saa, lakini upande wa pili saa ile inatafutwa. Na hii ndiyo sehemu tulianza nayo mwanzoni. Kaways yuko airport anataka asepe zake Mogadishu, huku anaonekana kwenye kamera kuwa yeye ndo alikuwa eneo ambalo saa ilipotelea, hivyo yeye ndiye aliyeiba saa hiyo, na kitendo cha pasipoti yake kugoma ni kwa sababu anatafutwa. Wakati anaambiwa aoneshe kilichopo mfukoni, kuna mtoto alikuja na kugonga mlango na baadaye kuwaonesha ile saa. Halafu mwanetu alichotoa mfukoni ni kidani ambacho kina picha ya baba yake. Inavyoonekana ile saa aliitupa, halafu ikaokotwa na dogo. Movie yetu inaisha. Kaways amefanikiwa kupanda ndege na anarudi kwao Mogadishu. Asante kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Simulizi Library na mimi naitwa Nyoni MC. Asante mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asante.